Mama samani, una bima?
Hapana, sina bima mwanangu,
Ah, okay. Na je, hela kwa ajili ya huduma za hapa hospitalini?
sina mwanangu.
Una ndugu yote ambaye atakuja kukuona baadaye?
Hapana, wako kijijini wote, niko mwenyewe tu.
Ah, upo mwenyewe? Ah, okay basi sawa.
Dokta, hebu fanya weka hapa uzio kati ya mgonjwa tajiri na maskini.
Ah, okay.
Yes. Dr. Daki, next time unatakiwa ujue kumtenganisha mgonjwa maskini na mgonjwa tajiri. Sawa?
Okay, sawa.
Haina shida. Alafu huyu madamu hapa anasumbuliwa na kajipu uchungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anahitaji uangalizi wa karibu sana. Make sure kila muda 24/7 madaktari na manesi hawaishi hapa. Sawa? Na mimi ninatoka, usitoke. Kama utatoka hakikisha kuna nesi mwingine hapa. Sawa?
Samahani, kwa nini madokta wote wakija wananiangalia mimi tu?
What the hell?
Ingalikuwa kuna mgonjwa ameingia yupo mahututi kunizidi hata mimi, lakini wote mnajaa kwenye kitanda changu. Kwa nini?
Ah, okay. Huyo mgonjwa unayemuona hapo ni masikini, hohehahe, hajiwezi. Na kama unavyojua kabisa hii dunia yetu huruma sio malezi, na sisi hatuwezi kumlea kwa huruma. Kwa hiyo kama hana pesa, sisi tutamwacha hapo augulie, akipenda aende nyumbani, akipenda yeye mwenyewe atajua, sababu tukimhudumia hela yetu ya malipo tutatoa wapi?
Nadhani hata wewe mwenyewe umetokea kwenye maisha haya haya. Mfano mama yako angekuwa maskini na wewe ulikuwa unasoma, anakuja hospitalini anabaguliwa kama wewe unavyombagua huyo mama,
God have mercy upon us.
ungekuwa daktari? Utu ni kitu kikubwa sana. Jaribu kuweka usawa kwenye afya za watu, haijalishi maskini wala tajiri.
Dokta ametugusa.
Ndio.
Make sure mgonjwa yoyote anayekuja hapa muhudumie, awe na pesa asiwe na pesa, muhudumie, kwa sababu uhai wa mtu hauwezi kuulinganisha na pesa. Sawa?
Sawa dokta.
Naelewana vizuri?
Ndio dokta.
Maana hii aliyoliongea huyu madam limeniuma, na hapa nilipo natiririkwa na machozi.